Mke wangu mzuri sana. Yaani unajua sikutegemea kwa mchana au kusema unaweza ukanipa kitu kitamu kama hiki.
Kweli.
Yaani unajua usiku yani unaonaga kila hizi mchana, kumbe mchana ni vizuri sana. Kwa sababu nitakuwa na hai kazini ili nipate kufaidi cha mchana. Cha kiroho, si unajua tena ni utamaduni huo.
Hii ni mali yako, muda wote, wasaa wote nipo tayari kwa ajili yako.
Eti? Ni vizuri kwa mke wangu, kwa sababu ndio maana nakupenda sana. Lakini mke wangu, unajua kuna kitu mpaka saizi naona hakijakaa sawa, sijui kama kwako labda kinaweza kikakaa sawa.
Kitu gani mume wangu?
Unaonaje yule mtoto tumpeleke kwa bibi yake? Asikae hapa, yani naona kuna mambo fulani yanaenda tofauti, yani sijapenda.
Na mume wangu ushaanza sasa. Kwani yule anakukera au ushamchoka?
Hapana, sio kusema labda nimemchoka mke wangu, yani ni kwa lengo zuri, sio kwa baya. Natakiwa saizi aende hata kwa bibi yake huko, kwa sababu akikaa hapa nyumbani muda mwingi utagaba umeenda kazini na mimi sipo, anabaki peke yake hapa nyumbani, inaweza ikamkuta kitu chochote kibaya.
Na mume wangu umeanza sasa. Kwa hiyo tatizo gani sasa kushinda hapa nyumbani? Sikaja kusemea dada yake hapa likizo.
Hapana mke wangu, yani sijafanya kwa ubaya, yani nilikuwa natoa tu ushauri.
Una jambo lako?
Hamna mke wangu, yani kusema yani mimi nilikuwa naongea tu kwa sababu kwa ajili yake, kwa sababu muda wote anabaki peke yake hapa. Kama unajua hapa ni mjini na yule ni mtoto wa kike.
Kwanza kwani kaanza leo kubaki hapa nyumbani peke yake?
Lakini mke wangu, sio kwa ubaya, nilikuwa nafanya tu ushauri, lakini kama umeona wewe ni vizuri abaki, sio kesi, mimi nakusikiliza wewe. Yani kwa kama ni ushauri tu mke wangu.
Yaani tukisema tuje nyumbani tushinde mchana shida.
Hamna mke wangu, nakuomba basi.
Kweli kwa familia yangu wewe kwako ni tabu.
Hapana, usijali mke wangu. Mimi nilikuwa natoa tu kama ushauri kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Umeona? Na hapa ni mjini, vijana wengi hapa mtaani wanaweza kumfanyia kitu kibaya. Na ukiangalia sasa hizi tumetingwa kwenye kazi. Kwa hiyo natamani bora hata angeondoka ili sisi tubaki sisi wenyewe, tubaki salama. Lakini kwa sababu wewe umeona iko sawa, basi sio kesi. Yaani nilikuwa natoa tu kama ushauri, sio kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri. Kama umeona nimekukera, nimekuuzi, naomba unisamehe. Ila ilikuwa tu kwa nia nzuri.
Ah, sawa. Lakini mimi nataka akae na mimi likizo hii ndio aende kwa bibi yake.
Ah, sawa, sio kesi, lakini nao hilo tutafikiria, labda atakaa kidogo anaweza kaondoka. Kwa labda sio kesi, atabaki, sina shida tena.
Ah, sawa.
Napenda sana mke wangu. Au usijali ndugu yangu, ndugu yangu. Yaani mimi nitafanya vyovyote, yaani chochote kitu ambacho nitapata, najua Mungu atasaidia tu. Mke wangu yaani mke wangu akitoka tu kuna kitu ambacho naifanya chapo na kutumia yeye. Hamna, ni kidogo tu mwanangu. Yaani nitakupa hiyo grace ile kufanya ili niangalie ninavyohangaika kuhusu hiyo swala, tukupigie tupate majibu. Ah, sasa nitakupigia kwanza.
Sasa kipenzi, mimi rafiki yangu kaja tunataka tuende kazini.
Mke. Saizi?
Ndio.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Yaani nasema asante kwa sababu kuna mtu nilikuwa naongea hapa nilikuwa bado sijakata ndo nilikuwa naimalizia. Kwa mke wangu ndo unaenda saizi kazini saizi ndio.
Ndio nenda kazini mume wangu.
Sasa nakutakia kazi njema mke wangu.
Sawa basi, baki salama kipenzi changu.
Okay.
Kwaheri, nitakumisi.
Ah, nakupenda sana mke wangu.
Mwa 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 mwa.
Ah, sawa. Sasa bora ameondoka huyu mwanamke huyu, nikipigia kipenzi changu kwanza hapa ili ni enjoy. Sasa hapa.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Kipenzi changu.
Hello, vipi mpenzi?
Sasa mzima bibi.
Ah, salama, tumeshindaje?
Salama, nimekumisi mwenzio.
Acha hujanizidi mimi mpenzi wangu.
Mungu eh.
Kweli sasa nikwambie kitu moja.
Be.
Sasa nakuomba uje saizi, uje kwangu hapa.
Mimi saizi mimi siji naogopa.
Hamna, yule mpuzi kashaondoka tayari. Sasa niko peke yangu mke wangu. Nakuomba ni wewe ndo mke wangu ule, si unajua tena ndio hivyo tu basi tu wazazi tu, ila mimi sijaimpendaga, sina hisia naye.
Hisia zangu zote zipo kwako kipenzi changu.
Mungu bana, mimi naogopa.
Hapana, sasa kwa uniamini mimi? Njoo, ashaondoka. Anakuja mpaka jioni huko, ameenda kazini huko sasa saa ngapi? Wewe njoo wala usiwaze. Umesikia mke wangu?
Kweli baby.
Eh, njoo bibi yangu.
Ndio maana nakupenda, nakuja, nakumisi sana, nakuja.
Eh. Ah, sawa, sina nakuomba uje sasa hivi.
Mbali, nafika dakika 2 mpenzi wangu, lazima.
Ah, sawa sawa. Ingia. Nikumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumisi pia baby.
Si unajua kitambo sana.
Ndio.
Sijafanya na mtoto mzuri. Da, naona nakupenda.
Napenda pia.
Yaani ndio maana hata yani ingechelewa kidogo yule nisingemuona, nilikuwa nimekuoa.
Mungu.
Kweli afana nina mpango.
Tamaa tu.
Yule lazima nimpe talaka kwa sababu anizalie. Namfukuza afana anakuja kukuoa wewe.
Kweli.
Kweli mke wangu nakupenda sana.
Hapia, hapia.
Kweli yani nakwambia ni hiyo usikudanganye. Yani ukinipatia ni mfano nikupa mimba, ukishashika mimba yangu basi yule hana chake. Kwa sababu sasa mjini hapa watu wanashangaa sina mtoto.
Wewe.
Umri unaenda.
Wewe.
Sasa yani wewe ukinipa tu zawadi ya mtoto basi wewe nakuwa moja kwa moja.
Nashukuru.
Kweli.
Huyu naye usiku kucha anakumbatiana na mume wake. Saa hizi tunachelewa kazini. Wewe fanya haraka basi, tunachelewa. Umezidi kukumbatiana na wewe kila siku unaniweka hapa nje. Sasa ndo nini?
Jamani.
Unanikera muda mwingine wewe.
Najma, njoo tuone. Kaa hapa tuone. Sasa hizi unashindaje?
Nzuri.
Hivi wewe unaona maisha tunavyoishi hapa nyumbani unayapenda?
Ndiyo.
Hivi kwa nini usirudi nyumbani kwenu kwa bibi yako?
Dada alisema kwamba atanipeleka shule ikifunguliwa.
Sasa shule ikifungua na unarudi nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Sasa unatakiwa na wewe ujiongeze. Wewe muda wote unakaa kaa peke yako hapo unazurura zurura zurura. Unatakiwa uende nyumbani kwenu. Umesikia? Kwa nini hapa tata akija sasa hizi, wewe mwambie mimi nataka nirudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Nitakuletea zawadi, nitakununulia vitu vya kwenda nayo nyumbani vya michezo michezo. Nenda kuletea vitu zawadi nyingi uende nayo nyumbani. Umesikia? Wewe hutaki zawadi?
Nataka.
Eh, kwa nitakuletea zawadi za kutosha wala usiwaze, umesikia? Ila akija tu mwambie nataka nirudi wapi?
Nyumbani.
Eh, tukirudi nyumbani, sio unabaki hapo. Wewe unakaa peke yako peke yako tu hapo nyumbani. Akija tu nataka kumwambie hicho, umesikia? Ah, hapo itakuwa vizuri sana. Sawa, sasa hivi.
Salama za wewe.
Sasa tumeshinda salama tu.
Za hapa.
Sasa tunamshukuru Mungu. Naje?
Huyu hapa ni mdogo wangu huyu. Muona huyu ni mdogo wangu ambaye yupo chuo sasa hivi. Yaani baada ya mimi anakuja huyu. Unasikia? Muona huyu hapa?
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Najma. Ni mdogo wake mke wangu.
Ah, kweli?
Anaitwa Najma.
Na sijawahi kumjua.
Ndo anaitwa Najma.
Mmoja kuniambia kakaangu jamani.
Ana mdogo mzuri ila nahisi sio muda mrefu anaweza akaondoka hapa nyumbani.
Ah, Najma vipi? Mara bana kakaangu je kuniambia hilo?
Ah, hamna, naishi naye hapa. Ndio huyu mtoto.
Na zawadi yako mdogo wangu kweli.
Ah ah.
Ndio.
Umeona, zote hadi zawadi.
Haya mdogo wangu.
Umeona Najma? Sasa sisi tunaenda ndani, umeona? Unasikia?
Ah, yaani mwanamke bwana anaweza akakwambia mimi nakuja saa 1, yaani ikawa saa 5 na nimekusubiri mpaka nimechoka aisee.
Langa, kitu ambacho nimekutia kuanzia leo, kaa mbali na mimi. Mimi bado ni mwanafunzi, nataka kusoma. Kaa mbali na mimi. Usijifanye kitu ambacho umekifanya sikijui.
Sasa mimi kumpigia mama yako nimekosa, nimefanya nini? Na nisema kwamba nisipokupata wewe nimpigia wewe. Sasa hapa mimi kosa langu ni nini?
Ndio hivyo. Kaa mbali na mimi kuanzia leo. Ukiniona mimi ona kama kituo cha polisi.
Sasa hapo nakuwa nakosea. Yaani ukiniambia mimi kama nikae mbali na wewe unakuwa unakosea. Hivi mimi nimefanya vitu vingapi kwako wewe? Nimefanya vitu vingapi? Eh? Ada mimi nimelipa au mimi ndio nimelipa ada? Tunaongea na mama yako mimi nilipe na ada. Kwa sababu anajua kama mimi nakupenda. Haya sawa. Tuachane. Haya nipe ada yangu. Nipe ada yangu. Hivi wewe mbona hutaki kujifikiria wewe kila siku malumbano? Hizo nguo ulizovaa nimekununulia mimi. Sasa mimi naanzaje kuachana na wewe? Kwa hiyo yani kisa tu kumpigia tu mama yako simu ishakuwa kosa. Mbona unapenda kunichanganya eh?
Ndio hivyo. Kaa mbali na mimi. Mimi bado ni mwanafunzi, nataka kusoma.
Wewe acha hivyo bwana. Da. Na hapo ndo unasikia kwamba umejinyonga hapo.
Ila dada, mdogo wake shemeji ana upendo.
Unasemaje Najma?
Kila ukiendaga kazini anakujaga.
Kwa mimi nikitoka yeye anakuja kila siku.
Ndiyo, kila siku. Tena amesema ataniletea madaftari na huwa kila siku ananileteaga pipi na biskuti.
Asante sana kwa taarifa mdogo wangu.
Ha, mke wangu huyo. Shida mke wangu, mbona kama una mawazo hapa makambi hapa?
Unauliza shida nini? Hivi mume wangu, una ndugu gani hapa mjini unayemjua wewe?
Tu tena kusaga na hii mke wangu nimetoka kazini baada ya kuingia ndani mpango kuzuia mlango.
Yaani kweli mimi nikitoka naingiza mwanamke mwingine na haitoshi, chumba ninacholala mimi ndo namchomlaza na huyo mwanamke. Kwa nini kuni yaani
Mwanamke? Ah. Mke wangu. Mwanamke yule sio mwanamke wangu.
Usiweke mimi mjinga mume wangu.
Sasa sikia nikwambie mke.
Sasa mwanamke hata bora ungempeleka loji huko. Jamani, kitanda ninacholala mimi ndo analaza na yeye.
Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Naona mke wangu hujanielewa, lakini ungeuliza kuliko anza kupanic bila kuniuliza. Ukiniuliza usema mume wangu, sikia kuna mwanamke amekuja hapa angefanya. Sasa yule si ni mke wa rafiki yangu? Kaja hapa rafiki yangu kabisa amekuja hapa kuniambia ndugu yangu tukiwa tuonde.
Kwa mke wa rafiki yako kila siku anakuja. Wewe uko
Matatizo kuhusu rafiki yangu yule kusema amefukuzwa kazi, anakuwa hamna sehemu yoyote ya kwenda. Kwa hiyo mke wake anakuja huku tunawezekana. Hapa sebuleni hapa anaondoka.
Mume wangu usione mimi chizi.
Sasa hizi mke wangu imefikia hatua uniamini kabisa. Yaani mume wako kabisa wa ndoa. Yaani unaniamini unasema niingize mwanamke ndani. Hivi kwa akili yako mimi nimeacha roji huko, niache roji zote, yaani nifikie hatua nimchukue mwanamke nimuingize ndani. Na ingali najua mdogo wako yupo. Hivi kweli kwenye akili yako inakuja hivi? Ah, umenikera sana mke wangu, umeniuzi yani, umeniuzi sana. Haja kusikia makelele yote tunazungumza vitu vya kijinga jinga.
Aya basi mume wangu.
Ah, so hivyo umenikera sana.
Nisamee basi. Basi mimi nisamee. Yote sababu ya wivu mume wangu.
Wivu gani sasa na watu tunajaza watu hapa? Mimi si unajua
Tuingie ndani.
Mimi sipendi ujinga huo.
Ndiyo basi.
Mimi sipendani. Mimi sipendi.
Nisaidie, mamangu anaumwa. Nisaidie, mamangu anaumwa. Mamangu nisaidie mimi jamani, mamangu anaumwa jamani, nisaidie. Mbona ukae kimya? Nisaidie mwenzio.